أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Anauliza swali Bintu Hawa, swali lizuri kweli la kifiqhi. Naam, anasema nauliza kunako kuswali kwa mwanamke. Tumezoea kwamba mkusali ni lazima mtu nguo yake ifunike jicho la mguu, lakini kwa hivi huwa naona watu mkusali wanaweka soksi au wanavaa nguo ndefu sana kiasi cha kuburuza chini, wakisema kwamba ni mpaka na nyayo pia za miguu zisionekani. Sasa nilikuwa nataka kujua kama upo ushahidi wa kusema kwamba mtu akisali ni lazima afunike pia na nyayo za miguu au ni jicho tu. Kwa kweli hili swali, jazakillahu khairan, Allah kujaze khair dada yetu kwa kuliuliza. Nilikuwa sijawahi kulikalia kikao chenye utulivu na chenye pumzi ndefu, lakini alhamdulillah kwa swali lako hili nimeika kikao kizuri. Hadithi au ushahidi wa kumwajibisha mwanamke kufunika vikanyagio vyake vya miguu tumeutazama kwa kina, tukakutana haukosi vumbi, haukosi matope, michanga. Naam. Kwa hiyo mpaka sasa hatujapata dalili ambayo inamlazimisha mwanamke kufunika miguu au kuvaa soksi ndani ya swala. Tuko na baadhi ya maushahidi hapa ili uwe na yakini na uhakika na yale ambayo tunayosema. Ipo hadithi ya kwanza ambayo imetegemewa na baadhi ya kumlazimisha mwanamke kufunika miguu yake ndani ya swala. An Ummi Salamata annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam atusalli almar'atu fi dir'in wa khimarin bighairi izar. Umu Salama mke wa Mtume, Allah mridhie na amsalie msalimishe mtume wetu, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke anaweza akasali amevaa kanzu lake na mtandio wake, lakini bila ya kikoi, bila ya kikwembe, bila ya kanga, inawezekana? Yani maanake iko na ushungi, mtandio na kanzu, lakini ndani hakuvaa lolote, inawezekana? Mtume akamjibu aje? Akamwambia, idha kana dir'u sabighan yughatti dhuhura qadamaiha, rawahu Abu Daud. Akamwambia ndio, anaweza kasali hivyo, lakini kwa sharti kanzu yake ile iwe ni ndefu inafunika miguu. Hadithi hii wamejisegamiza baadhi ya watu kumlazimisha mwanamke afunike miguu ndani ya swala, lakini hadithi hii pako mwanamke mmoja anaitwa mama yake na Muhammad. Anasema Imamu Adh-Dhahabi, la tu'raf, huu mwanamke hajulikani, na akiwa mtu kwenye hadithi hajulikani, hadithi inakuwa ni dhaifu. Na ndio maana Al-Imamu Al-Albani rahimahullah kwenye Tamamu al-Minna akasema la yasihu isnaduhu la marfu'an wala mawqufa lianna madarahu ala ummi Muhammad. Hadithi hii si sahihi, ifikishwe kwa mtume au ishie kwa Ummu Salama si sahihi, kwa sababu aliipokea mama mmoja anaitwa Ummu Muhammad wa hiya majhula la tu'raf, ni mwanamke hajulikani. Hadithi nyingine ya pili ambayo imetufikia kwa sasa ambayo imeonekana uinje wake kujisegamiza kumlazimisha mwanamke kufunika miguu yake ndani ya swala, hadithi ya Aisha. Alikuja mwanamke mmoja akamuuliza, kam tusalli almar'atu min athiyab, mwanamke anasali na nguo ngapi? Faqalat lisail, Aisha hakumjibu aliyemuuliza, akamwambia sal Ali ibn Abi Talib thumma rji ilayya faakhbirni, nenda ukamuulize Ali ibn Abi Talib kuhusu hayo masala, kisha rejea uniulize, uniambie amesema vipi. Mtu ule alipoenda kumuuliza Ali, akarudi Ali akamwambia fil khimari wa dir'i sabigh, mwanamke atasali amevaa ushungi, mtandio na kanzu ndefu. Farajaa ila Aisha faakhbaraha faqalat sadaq, akarejea mtu yule kwa Aisha radhiallahu anha akamwadisia na kumwambia fatwa ya Ali. Aisha akasema amesema ukweli. Pia hadithi hii yupo mtu ambaye hakutajwa jina, kwa hiyo hadithi inakuwa na yenyewe si sahihi. Hatuna hadithi hapa za kumuonesha tu mwanamke inabidi avae ushungi wake, avae mtandio wake na avae na kanzu yake asali bila kutaja miguu, na ni sahihi. Ya kwanza Mwanamke mmoja anasema raaitu umma salamata zauji nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema mwanamke huyu raaitu umma salamata zauja nabii sallallahu alaihi wasallam tusalli fi dir'in wa khimar, nimemwona Ummu Salama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali amevaa mtandio na kanzu, bila kutaja habari za miguu amefunika au hakufunika. Anasema Imamu al-Albani kwenye Tamamul Minna, isnaduhu sahih, eti upokezi wa haya matamshi ni sahihi. Akaendelea Imamu al-Albani anasema wa fil babi athar ukhra mimma yadullu ala anna salata almar'a fi ad-dir' wal khimar kana amran ma'rufan ladayhim. Pako dalili tu na upokezi kutoka maswahaba kwamba mwanamke kusali kwa mtandio na kanzu ni jambo limejulikana kwa maswahaba wa kike, na hizo ndio nguo za uchache mwanamke anastahili kusali nazo. Naam, akiongeza zingine inakubalika. Inapokelewa kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasema tusalli almar'atu fi thalathati athwab, mwanamke asali na nguo tatu: dir'un, kanzu, wa khimarun, mtandio, wa izarun, na kikwembe na kanga. Maanake hii ni hali nzuri zaidi, lakini akichukua na hali ya kwanza na yenyewe inakubalika. Isnaduhu sahih, upokezi wake ni sahihi. Ndio maana inanukuliwa kwa Imamu Shafi'i rahimahullah, anasema in kana dhahru qadamaiha makshufan fasalatuha jaiza, mwanamke akisali juu ya vikanyagio vyake, juu ya miguu yake kuko wazi, swala yake inakubaliwa. Kwa hiyo tunamwambia mwanamke akiweza kusali akafunika miguu yake inakubalika, lakini si lazima. Akisali bila kufunika miguu haina neno, kwa sababu tunajua kwamba wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi tushautoa, walikuwa wakisali na kanzu zao, joho zao au jilbabi zao na mitandio yao. Ingelikuwa kama kufunika miguu ni lazima, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angewawajibisha, angewalazimisha. Lakini maadamu hapajanukuliwa neno hata limoja la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kufunika miguu, ni dalili kwamba mwanamke anaweza kasali miguu yake iko wazi, haina neno. Yani nakusudia vikanyagio, sio mpaka kwenye mapaja, kwenye vikanyagio. Na mara nyingi mwanamke akiwa nyumbani, vikanyagio vyake, miguu yake na juu hapa kwenye vikanyagio kunaonekana. Na ndio maana Ibn Taymiyyah rahimahullah amezingatia hilo, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema alhurra aura illa ma yabdu minha fi baitiha wa huwa alwajh walkaffani walqadaman. Eti mwanamke ambaye iko huru, si kichakazi, ni uchi, isipokuwa yale ambayo yanaonekana anapokuwa nyumbani kwake, ambayo yanakuwa yanaonekana mwanamke akiwa nyumbani kwake kama uso na vitanga vya mikono na vikanyagio vya miguu. Hivyo ni vitu vinaonekanaga mara nyingi nyumbani kwa mwanamke akiwepo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akaendelea anasema inna nisaa fi ahdi rasul alayhi salatu wassalam kunna fil buyuti yalbasna alqumus wa laysa likulli imra'atin thawban. Eti wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyumba zao walikuwa wanavaa kanzu, hakuna mwanamke alikuwa na nguo mbili. Kwa maneno haya ya Ibn Taymiyyah tukiyakata, anaruhusu mwanamke kusali miguu yake iko wazi au vikanyagio viko wazi. Na ndio maana Ibn Uthaymeen rahimahullah, na yeye ni alim katika ulama wa Saudia, na inajulikana kama Saudia kwenye masala ya wanawake wamekaza zaidi, lakini alipofikia haya masala amenena haya maneno yasikilize. Baada ya kunukulu fatwa Ibn Taymiyyah rahimahullah kujihusisha mwanamke kusali miguu yake kwa wazi, anasema inna hadha huwa dhahir in lam najzim bih, eti ndivyo inavyodhihirika wazi, mwanamke inajuzu asali miguu yake au vikanyagio vyake viko wazi, japokuwa hatujakazia sana, maanake hatujasema kwamba hili ndo haki halipingiki. Ndo gisi inavyodhihirika, lianna almar'ata hatta walau kana laha thawbun yadribu ala al-ard fa innaha idha sajadat sawfa yadhhar batinu qadamaiha. Kwani kwa sababu mwanamke hata akiwa na nguo ndefu, tukisema mwanamke asali na nguo ndefu, Akisujudu ni lazima miguu yake kwa chini itadhihirika, na ndio maana utaona baadhi ya wanawake leo wanakaza, wanalazimisha kuvaa socks. Hawana dalili, hautapata dalili ya kumlazimisha mwanamke kuvaa soksi. Wakati wa Mtume soksi zilikuwepo, lakini dalili ambazo wamechezea chezea ni zile za kuvaa nguo ndefu na zenyewe ni dhaifu. Kwa hiyo kwa kifupi, hata zile nguo ndefu, zile dalili za nguo ndefu, akisujudu mwanamke miguu yake huku chini kutaonekana. Akafikia mwisho Ibn Uthaymeen rahimahullah kuonyesha kwamba kwenye kitabu chake cha Sharh al-Mumti' kwenye mujallad wa pili karatasi ya 161 kuonyesha kwamba mwanamke inaruhusiwa kusali miguu yake ikionekana, ikiwa wazi katika kusali, ama ikiwa ni katika mwanamme ajnabi, mwanamme ambaye anaweza kamuoa, si halali yake, si maharimu wake, hapo inalazimika kufunika miguu yake, kwa sababu masala ya kusali miguu iko wazi na masala ya mtu ambaye si maharimu wako kukuona masala tofauti. Akatoa mfano mzuri wa kiakili, akasema ni mfano kuonyesha kama masala ya kujistiri ndani ya sala na masala ya kujistiri unapotazamwa na jicho la asiyekuwa maharimu wako ni tofauti. Akatoa mfano akasema inajuzu mwanamke kumuonesha mwili wake wowote mme wake, na mume inajuzu kumuonesha mke wake mwili wake wowote, lakini wanaposali wao wawili ni lazima wajistiri. Ikafika na tudhihirikiwa, kumbe masala ya kujistiri ndani ya sala na masala ya kujistiri nje ya sala ni tofauti. Kwa hiyo mwanamke inajuzu miguu yake iwe wazi ndani ya sala, lakini haijuzu miguu yake amuoneshe maharimu wake, amuoneshe kinyume na maharimu. Mtu anaweza akatafuta maneno ya Ibn Taymiyyah kuruhusu mwanamke kusali miguu iko wazi, anaweza akatizama kwenye Majmuu al-Fatawa Ibn Taymiyyah rahimahullah, mujallad wa 22 karatasi ya 109 mpaka 120. Ndio maana al-Imamu Ibn Rushd al-Hafid kwenye Bidayatul Mujtahid akanukulu katika ulama ambao wanaona kama mwanamke anaruhusiwa kusali miguu yake iko wazi, Abu Hanifa anasema wa dhahaba Abu Hanifa ila anna qadamaha laysat bi'awra. Imamu Abu Hanifa anaona kwamba mwanamke miguu yake sio uchi, anaweza akasali iko wazi. Kwa hiyo mpaka leo hatujapata ushahidi wa kumwajibisha mwanamke kufunika vikanyagio vya miguu yake au miguu yake, anaweza kasali iko wazi. Hata hapa juu kwenye miguu anaweza kasali pako wazi, au jicho la miguu anaweza kasali pako wazi. Hatujaona dalili ya kuharamisha hilo. Na akivaa soksi, akivaa nguo ndefu inakubalika, lakini pia akisali iko wazi, swala yake inakubalika, haina neno. Wallahu aalam.